Mashariki mwa DRC, zaidi ya raia 20 wakiwemo wanawake watano wameuawa katika shambulizi jipya mjini Kirindera, umbali wa kilomita 60 kusini mashariki mwa jiji la Beni leo alfajiri. Wengi wa wahanga walikuwa hotelini na hospitalini. Duru za kiusalama zimetuhumu waasi wa ADF na washirika wao kuhusika katika mauaji hayo. Joakim Kambale ni mkuu kiongozi wa muji wa Kondo.
Waliingia saa 9 usiku na walianjia ku centre de sante ya Kirindera na wakaua pale watu wawili, mzee mmoja, na wakashuka wakenda ua ku hotel, wakaua watu 11. Wakimbizi walielekea mkomina Kyondo, napokea katika mafamilia.
Ni sauti yake Joakim Kambale, mkuu kiongozi wa mji wa Kondo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wametoa heshima zao kwa wanajeshi 250 waliopoteza maisha, ambao walipoteza maisha, msikilizaji, wakiwa katika majukumu yao ya kulinda raia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule mjini Goma chini ya tume ya MONUSCO. Kesi dhidi ya mshukiwa wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda, Felicien Kabuga, imesitishwa katika mahakama ya Umoja wa Mataifa jijini The Hague ili kutathmini afya yake kubaini iwapo anaweza kuendelea na kesi hiyo au la. Kwa mara nyingine, ripoti ya kila mwaka kutoka shirika la Freedom in the World imesema taifa la Uganda bado halipo huru kutokana na masuala kadhaa, ikiwemo kukosa kuandaa uchaguzi ambao hauzingatii sheria, kupotea kwa upinzani na vurugu wakati wa uchaguzi. Ripoti hiyo imesema chama tawala nchini Uganda NRM kimesalia madarakani kwa muda mrefu kupitia vitisho kwa upinzani pamoja na kuwafunga. Wachambuzi wa mambo wana mtazamo gani? Francis Wambete anaangazia hili akiwa jijini Kampala nchini Uganda.
Kuna tetesi nyingi sana huko upande wa serikali wakitaka kupata hata watu kutoka upinzani kuingia upande wa serikali, na upinzani ukitaka watu kutoka NRM kuingia katika upinzani. Ukweli wake si sana, kwa sababu utaona wakati wa uchaguzi watu wanaenda wanapiga kura yao vizuri, serikali imeshinda, chama cha NRM kimeshinda kwa hali ya juu sana. Mimi mwenyewe hapa Uganda naangalia upinzani hauna ile nguvu sana ya kukaribia NRM. Ukienda via sehemu nyingi za nchi watu wanasifu tu NRM.
Ni mtazamo wake Francis Wambete ambaye ni mchambuzi wa siasa za Uganda akiwa jijini Kampala. Naibu Rais wa Kenya Rigathi Gachagua amesema licha ya wito wa kinara upinzani nchini humo Raila Odinga kuitisha maandamano ya kitaifa dhidi ya serikali, serikali kamwe haitafanya mazungumzo ya amani na kinara huyo wa upinzani. Odinga ameratibu misururu ya maandamano kufanyika nchini Kenya kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha miongoni mwa masuala mengine, hatua ambayo Rigathi Gachagua amesema kwamba maandamano hayatatumika kutisha serikali.
Ati wanapiga kelele, ati maandamano, ati wauzie huyu rais uoga, ati awaite, ati waletwe kwa handshake. Hiyo mnaweza kubali? Rais ako hapo, acha asikie. Mnaweza kubali? Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, na ujue hata ukipiga kelele mambo ya handshake hakuna. Ukijaribu kuletewa mlango ya nyuma kwa rais, mimi niko pale kwa hiyo compound nazunguka hapo. Wewe ukae huko, tukupatie kiti ukasane na sisi.
Ni sauti yake Rigathi Gachagua, naibu rais nchini Kenya. Mamia ya wafuasi wa upinzani ambao ni raia wa Senegal wameandamana jijini Paris nchini Ufaransa kupinga juhudi za Rais Macky Sall kutaka kuwania urais wa mhula wa tatu. Mengi zaidi na mwandishi wetu Paul Nzioki.
Waandamanaji hao wanadai mpango wa Rais Macky Sall kutaka kuwania urais kwa muhula wa tatu mwaka ujao ni tishio kwa demokrasia ya Senegal, hasa kutokana na historia ya taifa hilo. Maandamano hayo yalipangwa na chama cha kiongozi wa upinzani Ousmane Sonko, ambapo kinadai wanachama wake 102 wamekamatwa kutokana na kuwa na msimamo tofauti na serikali. Sonko aliibuka watatu kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 na tangu wakati huo amekuwa mpinzani mkuu wa Rais Macky Sall. Wapinzani na mashirika ya kiraia nchini Senegal wamenukuliwa wakisema hali ya taharuki inaendelea kupanda nchini humo kuelekea uchaguzi wa mwezi Februari mwaka ujao.
Wafungwa watatu waliotoroka jela wameuawa nchini Mauritania, mwingine mmoja akikamatwa. Wizara ya ulinzi nchini humo ikisema wawili wa wafungwa hao walikuwa wamehukumiwa kifungo ama kifo na walitoroka jela baada ya kuwaua polisi wawili.
Vuguvugu la kupinga dhuluma nchini Burkina Faso linataka haki itendeke kwa raia zaidi ya 20 ambao linadai waliuawa na watu ambao walikuwa wamevalia sare za wanajeshi katika kijiji cha Ro. Licha ya mahakama nchini Tunisia kutangaza sheria kali dhidi ya wahamiaji nchini humo ili kuwazuia kusafiri kuelekea Ulaya, mamlaka nchini humo zimewakamata wahamiaji wapatao 1,000 ambao walikuwa wameabiri boti kuelekea nchini Italia. Kwingineko, msikilizaji, ni kwamba tume ya kupambana na rushwa nchini Afrika Kusini imemwondolea mashtaka Rais Cyril Ramaphosa katika ripoti yake ya awali dhidi ya madai ya rais huyo kuficha kiwango kikubwa cha pesa nyumbani kwake. Katika habari nyingine ni kwamba maelfu ya raia nchini Israeli wameandamana usiku wa kuamkia leo kupinga mpango wa serikali kufanyia mabadiliko idara ya mahakama. Mwandishi wetu Jason Sagini amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Waandalizi wa maandamano hayo wameyataja kuwa makubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini Israeli, watu 500,000 wakidaiwa kushiriki. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anasema sheria hiyo inalenga kupunguza nguvu ya idara ya mahakama ili kusawazisha nguvu za mihimili ya serikali, hatua ambayo wapinzani wanasema ni tishio kwa demokrasia ya Israel. Kiongozi wa upinzani Yair Lapid amesema taifa hilo huenda litatumbukia kwa mzozo iwapo hatua za haraka za kurejesha utulivu hazitachukuliwa. Katika hatua nyingine, wanajeshi wa Israeli wamewaua kwa kuwapiga risasi raia watatu wa Israeli waliokuwa wamejihami kwenye mji wa Nablus, eneo la West Bank, hii ikiwa ni mwendelezo wa mvutano kati ya Israeli na Palestina.
Katika taarifa nyingine ni kwamba Iran imethibitisha kutoa hukumu ya kifo kwa raia wa Swiss mwenye asili ya Iran Habib Chaab alikuwa anatuhumiwa kwa makosa ya ugaidi. Kule nchini Ufaransa ni kwamba bunge la Seneti limepitisha na kuidhinisha mageuzi ya mfumo wa pensheni ambayo yamependekezwa na rais ya serikali ya Rais Emmanuel Macron, mpango ambao pia unapingwa pakubwa na raia katika taifa hilo. Maseneta hao walipiga kura 195 za ndio dhidi ya 111 za hapana, kumaanisha zimesalia hatua chache tu kabla mageuzi hayo kutangazwa kwa sheria. Kamati maalum sasa ina jukumu la kuandaa rasimu ya mwisho ambayo itawasilishwa katika bunge la seneti na lile la kitaifa kwa ajili ya kushiriki kura ya awamu ya mwisho. Ukraine imesema kuwa mamia ya wapiganaji wa Urusi wameuawa katika muda wa saa 24 zilizopita katika eneo linaloshuhudia mapigano kutaka kunyakua mji wa Bakhmut. Msemaji wa Ukraine akidai kuwa wapiganaji wapatao 221 wanaunga Moscow wameuawa na kwa kipindi cha zaidi ya saa 24 zilizopita.